Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi siku hii ya leo. Na kabla ya uamuzi wa mahakama ya juu, muungano wa NASA ulianza mikakati ya kupitisha hoja ya bunge la wananchi. Na kufikia Jumatano wiki iliyopita, jumla ya kaunti 8 zilikuwa zimepitisha hoja hiyo. Lakini sasa mchakato huo waelekea wapi? Mark Namaswa na tathmini zaidi.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa kwenye mojawapo ya vikao vya Bunge la Mwananchi, bustani ya Jeevanjee, Nairobi, kabla ya malumbano kuzuka. Muungano wa NASA umekuwa ukipigia debe Bunge la Mwananchi baada ya kususia uchaguzi wa Oktoba 26. Kaunti 8 zikiwemo Busia, Siaya, Kakamega, Vihiga, Kisumu, Homa Bay na Migori tayari ziliunga foleni ya kupitisha hoja hiyo. Hii ikiwa hesabu kufikia Ijumaa wiki iliyopita.
More than 10 counties have already passed the motion. And I think by the end of the day, there will be more than 13 or 14 in a space of 10 days.
Kwa siku nyingi Bunge la Mwananchi limekuwa vikao vya raia wa kawaida, lakini baadhi ya wabunge wa Jubilee wanashikilia hata NASA iwepo, hili halitabadilisha chochote.
The reason why I'm saying this is a hot air is that where is it anchored in law? If you look at the constitution, it doesn't provide for Bunge la Mwananchi. You call those informal things. When you look at the County Government Act, it doesn't provide. So where is it? It's just a waste of time. That's what I'm saying.
Upande wa NASA nao wanadai kuwa uamuzi wa mahakama ya juu hauwahusu ndewe wala sikio kwenye azma yao ya mchakato huu.
The message that we want to pass is that it does not matter the outcome at the Supreme Court, since we are not parties to the Supreme Court case. We are proceeding with a political solution to a political problem. We have seen what has happened today. It is unacceptable. Our democratic space as a country is shrinking. If people do not stand up and fight for our space, very soon you will be unable, even you, the media, to cover anything that the government does not want you to cover.
Mtazamo huu wanajubilee wakisema ni kifumba macho cha kisaikolojia kwa wafuasi wa NASA kuhimili kushindwa kwao debeni.
If they don't like this system where a presidential candidate does not get a soft landing or another seat, for example, stand as a senator or as an MP, let them propose in National Assembly. We're going to listen and we're going to debate. We are going to debate soberly and objectively, and maybe even provide for that in our constitution to say, if you don't get a presidential, if you don't win as a president, you can still be an MP. And when you are an MP, you can still lead your troops. For example, now Raila would have won maybe in Bondo as an MP or Kibra as an MP. And when it comes to parliament, he's going to lead the minority side. He's going to be very powerful. He's going to be very useful.
For us, we will proceed on our game plan, on the people's assemblies, on our demonstration, on our economic boycott, no matter what the Supreme Court does.
La Wakenya wa misimamo ya upinzani na serikali ni subra, NASA watachukua hatua gani? Naye Uhuru Kenyatta akiratibiwa kiapo cha afisi ya urais juma moja kutoka sasa. Mark Namaswa, KTN News.